Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 21, Biblia inasema, Kisha Petro akamwendea akamwambia,
Biblia inasema hivi. Kisha Petro akamwendea Yesu akamwambia, Bwana,
Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi
ndugu yangu anikose mara ngapi ili mimi nimsamehe?
nami nimsamehe? Hata mara 7?
Ehe.
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Ehe. 7 mara ngapi?
7 mara 70.
Sawa. Nani anajua hiyo kitu Yesu alisema?
Amen.
Haya, twende hesabu.
Now let's go to count.
Hii inatuletea 490,
This brings 490.
si ndio?
Amen.
7 mara 70, 490.
7 times 70 is 490.
Je, Yesu aliwaambia mtu akikukosea msamehe mara 490?
Did Jesus say if someone does wrong, you should forgive 490 times?
Ili wewe ujue ulikuwa unahesabu.
For you to know they should be counting.
Ikifika mara 489 unaenda kununua bunduki.
When he reaches this amount, 489 times, you're going to buy a gun.
Kwamba baada ya hapa sina dhambi na mtu.
That after this now, I have no sin, I'll kill.
Na kila mtu hapa anaweza nikwambia inawezekana ushavuka hiki kiwango.
And everyone can say it's possible you have already passed this amount.
Kama umeokoka, ulishavuka, inawezekana sasa hivi uko mara 800,000.
If you're born again, you've already passed this amount. Maybe there's 100,000 times.
Makosa ni mengi.
There are many mistakes.
Kuna mwingine alikuuzi tu kwa siku alikuuzi mara 30.
And the person just annoyed you. Annoyed you even 30 times.
Alikudanganya, akakuficha, akaongea bila kuheshimu, akakudharau.
He lied to you, then hid you something. Spoke in disrespect, and belittled you.
Yaani ukijumlisha vipengele kwa siku, ila ukamchukulia, umesamea hata mara 200.
You count all these mistakes, but you just took it. You forgave them even 200 times together.
Kwa hiyo tukizungumza saa hizi, we kama Mkristo ulishavuka 490 kwa kila unayejua anakukera.
So when we speak now, as a Christian, you've already passed this 490 times. For everyone person, and you know annoys you.
Kwa nini mzima hujamuua?
Why still you haven't killed this person?
Ni kwa sababu Yesu alikuwa hasemi umsamee mtu mara 490, ila alitoa kodi
It's because Jesus wasn't saying that you should forgive someone 490 times. But he just gave a code whereby you didn't see.
ambayo wewe hukuiona. Mwanzo 4.
The book of Genesis chapter 4, verse 24. Biblia inasema,
Biblia inasema
kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77.
If
Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7,
Cain was avenged sevenfold,
akilipiwa kisasi mara 7,
then Lamech.
hakika Lameki,
So we are talking about Lameki. Tunamwongelea Lameki hapa, si ndio?
yes, are going together, atalipiwa mara 77.
Tuko pamoja? Anasema atalipiwa mara ngapi? Wanaosoma hesabu wanajua kwambia na wanamaanisha zidisha. Are we getting this?
Yes. So Lamech, what Jesus was saying here, he had given a code.
Yesu kitu alichokuwa anakiongea, alitoa kodi. Akasema ndugu yako akikusamehe, akikukosea, epukana na vitu vifuatavyo.
He said this: when your relative does wrong by you, avoid the following things.
Roho iliyotembea na Kaini na roho iliyotembea na Lameki.
The spirit that is going to abide Cain and the spirit that abided with Lamech.
Lameki anapotaja hii namba alisema hivi.
He mentioned the name and said this.
Huyo Lameki alisema mimi atanizuru mimi atalipizwa hivi.
This Lamech. He said, do wrong with this, you do this 77 times.
Rudi mistari ya nyuma aliongea nini?
Let's go to the previous scriptures, what he said.
Rudi nyuma.
Let's go back.
Anzia mstari wa 23.
Lameki akawaambia wake zake,
Lamech said unto his wife Ada and Zillah,
sikieni sauti yangu, Ada na Sila,
hear my voice, ye wives of Lamech.
enyi wake za Lameki,
Hearken unto my speech.
sikilizeni usemi wangu,
I have slain a man for to my woundings,
maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha,
a young man to my hurt.
kijana kwa kunichubua.
Imagine, huyo alifanyiwa ubaya akalipa kisasi.
He just able to by him, you did vengeance.
Hakusamehe.
He didn't forgive.
Watu hawajioni bado Mungu kitu gani kinaongelewa hapa.
You don't see what is being spoken.
Lameki anasema niliua mtu kwa kunitia jeraha, sikumsamehe, na kijana mdogo kwa kunichubua.
Lamech says, I killed someone just by hurting me, wounding me. I didn't forgive this person. And just a young man, just by wounding me.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anamtaja Lameki.
So Jesus was mentioning Lamech.
Alivyosema samehe mara 7 na 70, alikuwa anasema samehe usiwe kama Lameki.
When he said, forgive 77 times. Forgive, don't be like Lamech.
Watu hawanielewi. Are you getting this?
Amen.
Sio namba.
It's not a number.
Alimtaja mtu.
We mentioned not someone.
Ni kodi.
It's a code.
Are you getting this?
Amen.
Kwa hiyo Yesu anakuja kuitumia pale, anasema ili usamehe.
So Jesus came to use it, say this one, for you to forgive.
Ukichubuliwa, ukifanyiwa ubaya, shinda roho ya Lameki na Kaini.
When someone annoys you, someone does evil by you, you should defeat the spirit of Cain and Lamech.
Usiwe kama wao.
Don't be like them.
Are you getting it?
Amen.
Ni statement ile, sio namba.
It's just a statement, not a number.